Kuna hili jambo labda tunaongelea matunzo na malezi ya watoto ambao wazazi wametengana au hawajawahi kuoa na hawajawahi kuwa kwenye ndoa, yani tu wamezaa. Sasa kuna huyu baba amelea mtoto wake toka akiwa mtoto vizuri tu, amehudumia, ada za shule amelipa, yani kila aina ya huduma ametoa kama baba kwa nafasi yake. Haijalishi yule mke anaishi naye au haishi naye. Na baada ya muda mtoto amekuwa mkubwa, anakuja kujua kwamba yule mtoto kumbe si wake. Hili linakaaje kisheria? Mnawasaidiaje hawa baba ambao wamejitoa na wengine kabisa anaenda kumsomesha mtoto shule ambao ada ni milioni 10 kwa mwaka? Hmm? Baada ya miaka 20 anakuja kujua yule mtoto si wangu. Eh? Mtoto ni wa baba mwingine. Sasa huyu mwanaume kama ikitokea sasa yeye anataka kurudishiwa gharama zake, kisheria linakuwaje? Huwa kuna namna wanarudishiwa vitu vyao labda au huwa inakuwaje kuwasaidia hawa?
Ni kweli na kwa bahati mbaya au nzuri, kesi kama hizo tumezipata hapa kituoni, seme zaidi ya mbili tatu. Wakuta mzazi anakuja, baba au kaka anakuja akilalamika kwamba amejitoa akijua kama yeye ni mzazi, yani ametoa matunzo ya mtoto kwa muda kadhaa, labda miaka, miezi, only kuja kufind out mwisho wa siku kwamba mtoto sio wa kwake. Na mara nyingi wazazi wateja kama hao au kina baba kama wakifika hapo ofisini wanakuwa issue kama hiyo yani imewa affect kisaikolojia, na hisi unaweza ukaelewa, yani ni kama vile umebambikiziwa nisiseme mzigo kwa sababu mtoto ni baraka, yani inakuwa kama umepewa jukumu kubwa ambalo mwisho wa siku haikuwa katika nafasi yako wewe kulitekeleza. Kwa hiyo mara nyingi wakija wateja kama hao, the only way, kwa sababu kisheria hamna sehemu ambayo inasema kwamba wanaweza wakawa compensated au kuweza kuomba fidia. Like kwa hiyo mwisho wa siku waga tunawafanyia counseling, tunajaribu kuzungumza nao, kuwashauri kwa namna moja au nyingine, kwa sababu bila ya hivyo wanaweza wakachukua maamuzi makubwa, either labda kujifanyia maamuzi wao kwa wao kama wenyewe, au labda kuweza kumfanyia kitu kibaya huyo mwanamke au huyo mzazi au hata mtoto. Kwa hiyo mara nyingi tunajaribu kukaa nao, kuongea nao, kuwa counsel, na mwisho wa siku tunawashauri tu bora usamee na umwachie Mungu. Lakini ukisema uanze kufuatilia mambo ya fidia, sijui compensation, kwanza inaweza ikachukua muda mrefu, alafu mwisho wa siku still inaweza ikaja kumwathiri mtoto. Haya, unachukua hatua dhidi ya huyo mama. Bahati mbaya labda sheria inachukua mkondo, labda inajaribu labda mzazi anapewa jukumu la kumcompensate, mama anapewa jukumu la kumcompensate huyo mzazi, alafu at the same time mtoto bado yupo, mtoto anatakiwa ahudumiwe. Hiyo inaweza ikamuaffect mtoto kwa namna moja au nyingine, asimeet yale mahitaji yake, kwa sababu mzazi wake labda amewekwa katika situation fulani, na mwisho wa siku ikaja kuathiri makuzi ya huyo mtoto. Kwa nafikiri kwa situation kama hizo huwaga tu baada ya kuwa counsel tunawashauri tu waweze kusamehe na kumwachia Mungu. Ningependa kuwashauri wanawake wenzangu, akina mama, akina binti, tujitahidi, kwa sababu hayo ni mambo ambayo yanatokea sana. Of course naamini kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mpaka mwanzoni mwanaume kubambikiziwa mtoto au kuambia kwamba mtoto ni wa kwake, afu baadaye kuja kuambia sio wa kwake. I believe kunaweza kuwa kuna sababu ziko nyingi ambazo tunaweza labda tusiwe tunazifahamu, lakini ningependa kuwasihi wanawake wenzangu, akina mama, kwamba hii tabia mwisho wa siku tuiache, kwa sababu sio nzuri na inamuaffect kwa namna kubwa sana mwanaume, na at the end of the day inaweza ikaja hadi kumwathiri mtoto pia.
Wanawake waache tabia ya kuzaa na mwanaume mwingine na mimba kuhamishia kwa mwanaume mwingine. Hilo limesikika na limetazamika kwa hao watazamaji wa Haki TV. Kufikia hapa ni tamati ya kipindi chetu cha msaada kisheria. Langu jina ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera siku zote ni John Simwanza. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri.